Tuombe. Twaliinua jina lako takatifu, maana Mungu wetu umekuwa pamoja nasi. Twakushukuru kwa neema yako ambayo imekuwa ya kutosha. Twajikabidhi mikononi mwako, tunaposikia neno lako, nena nasi, nani unitumie kama vile upendavyo. Maombi yetu ya imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Tunaweza keti. Our elders, hata mchungaji najua ametoka kidogo, na wale wengine wote ambao tumeingia katika hii ibada, na hasa our graduates. Nataka kuchukua nafasi hii ni wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Simunipungie mkono. Asanteni sana, nashukuru sana kuwa mahali hapa. Na kama vile ambavyo mlikuwa mmeambiwa na mchungaji, naitwa Jecinta Wanjiku Kioge, na nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi na yeye tumekuwa marafiki kwa miaka for more than 2 decades, na Mungu amekuwa mwema na mwaminifu. Nimemuona katika ujana wangu, nimemuona katika hii miaka ambayo niko, na ninashukuru sana kwa neema yake ambayo imenitosha. Nimekuja hapa kwa niaba ya mchungaji Gato ambaye ndiye director wetu wa TE, na nimeshukuru sana kuona hiyo kazi ambayo tumeifanya imekamilika vyema. Hongera kwa class ambayo imegraduate. Keep going, msichoke kusoma. Na ni vyema kuwaambia, watu husema knowledge is, lakini sisi kwa masomo tunasema knowledge is not power. Knowledge is potential. Sijui niseme hivyo aje kwa Kiswahili. Knowledge is potential power. Usipoitumia itakaa tu hapo. Na wewe pamoja na wale hawajasoma mtakuwa same WhatsApp group. Usipotumia hiyo hekima ambayo umeipata itakaa hapo tu na hakutakuwa na tofauti. Kwa hivyo ningetaka kuwahimiza ya kwamba mtumie hiyo knowledge ambayo mmeacquire siku ya leo ili muweze kuwa watu ambao watakuwa manufaa katika familia zenu, hapa kanisani na mahali popote pale ambapo mtaenda. Tuko katika nyakati ambazo tuko na watu wengi sana ambao wamehitimu masomo at the levels of degrees, doctorates, diplomas na hata level zingine hata dogo kuliko hizo, na zingine ziko juu zaidi. Lakini kuna research ilifanywa hivi tu juzi, ilikuwa inasema watu wengi tumesoma lakini hatujafunzwa jinsi ya kufikiria. Na ndio maana hapo tunasemaga I give you power to do. To go, read and do. Si ndio? The other day tulikuwa tunasema tunaweza ongeza hapo tuseme mambo ya kufikiria, sababu wakati mwingi tunasoma lakini haya masomo tunayatumia tu with a linear mind. Tunayatumia tu hivyo bila kujipa nafasi ya kukua relevant kwa wakati ambao tuko. Na hapo ndio tunatumia akili ya kujiuliza, akili zako ambazo umezipata, maarifa ambayo umeyapata, ni vipi ambavyo yanaweza kuwa ya matumizi zaidi katika siku ya leo. Na wakasema 2% ya wale watu ambao wamesoma ndio wanafikiria. Imagine. Sasa sisi wengine wote sijui tuko wapi. 2% ya wale watu wamesoma ndio wanakubali kutumia akili. 3% wanafikiria wanatumia lakini hawatumii. Imagine. Hao wengine 95 afadhali wafe na wasifikirie, wao wanaitumia tu vile vile waliambiwa, wanakaa hapo. Ningetaka tu kuwapea hiyo changamoto ya kwamba mkubali kutumia hayo masomo jinsi ambavyo mtapanua akili na kuangalia yanaweza kutumika aje vipi siku ya leo. Najua muda wetu umeyoyoma sana sana sana, na nilikuja na familia yangu, najua sijawaambia wasalimiane. Shiro, simsimame mfanye watu hivi. Niko na Shiro na Wamboi na Gabriel na Israel na Angel na Victoria. Tuko wengi? We are a whole team.
Na tunashukuru sana kuja hapa kwenu Bahati. Na niliona rafiki yangu, sijui kama ameenda nyumbani. Kuna rafiki yangu tulifanya naye kazi Kenyatta, Janet. I think ametoka. Mkimuona ni wa hiyo ibada ingine, mumsalimie sana, hatukupata nafasi ya kusalimiana. Tulifanya kazi sana mahali pale Kenyatta na yeye. Ningetaka kuchukua muda kidogo sana kureflect ama kuangalia neno ambalo Mungu alitupa na ambalo mmekuwa mkiliangalia katika kitabu cha Yuda kwa muda mfupi sana. Na nimeangalia hizo topics zingine ambazo mmezifanya na nikaona mmekuwa na wakati mwema na nikamiss. Ningekuwa tu hapa nisome hata mimi nisikie vile ambavyo mlisoma. Lakini siku ya leo tunataka kuliangazia neno la Bwana tukitazamia mada ya neema ya Bwana. Hizi slides nimeprepare kwa Kiingereza, lakini najua sisi wote, hata kama sisi wote wengi tunaelewa Kiingereza. So neema ya Bwana. Na ningetaka kuiangalia tu kwa in a broader way, tuseme ya kwamba neema ya Bwana ni zawadi ambayo Mungu anatupa sisi wote ambao tunaitanishwa naye, sisi wote ambao ni wanadamu, ili tukaweza kuitumia katika maisha yetu ya kila siku. Maana vile ambavyo maisha imeumbwa ama vile ambavyo Mungu ameumba ulimwengu, hii dunia haina wakati mambo yanakuwa ati yameenda, nywe, ati yamenyooka. Hapana. Wakati mwingi tunajipata tuko katika changamoto hili, tukitoka hili tunaliingia lingine. Ukiwa mtoto mdogo bado kuna changamoto, ukiwa mwanarika kuna changamoto. Ukiwa mwanarika unaomba Mungu akupe mume, akupe mke. Ukishaolewa pia kuko kuna changamoto. Ukikaa hapo unaanza kuomba Mungu akupe watoto. Ukipewa watoto pia tunaanza kuomba watoto wasoma, wakisoma pia ni kuna changamoto zake. Tukitoka hapo tunaanza kuzeeka. Tunaomba Mungu sana, tutaki kufa haraka, tunataka kukaa hadi uzee. Uzee pia ukija una changamoto zake. Hakuna wakati haya maisha Mungu ameyaumba yakiwa nywee, yote iko na changamoto yake, na ndio maana tunahitaji hiyo neema kila siku, na Mungu akaipeana kwa mwanadamu ili tuweze kuitumia katika kila siku ambayo tunakumbana na hali ya maisha kwa jinsi zozote. Na nikaweka an illustration iko hapo ya kuonyesha tu jinsi ambavyo maisha ya mwanadamu iko. Hii maisha hata ukiangalia yako, ukipewa pesa kuna changamoto, kuna watu hawalali, si ndio? Wakiangalia pesa imewekwa wapi na itaibiwa na nani. Wale ambao wengine hawana, wale wako na pesa ya katikati pia wako na changamoto zake, si ndio? Hii maisha haina kitu ati utasema ndio kufika. Na ndio maana Yesu wakati alipokuwa anatoka ulimwenguni aliwaambia wanafunzi wake aje, nimewaacha katika hii dunia na hapa mtapata taabu. So hii maisha inalingana wewe umevaa lens gani, unaona maisha namna gani. Unaweza kutumia neema ya Bwana. Usipoitumia itakaa hapo, utasumbuka ukifikiria kuna wakati utafikia mahali ukue sawa, lakini hautapata. Maisha ya mwanadamu inakaa kama huyo mzee. Unaona huyo mzee? Lakini la muhimu sana katika hii maisha ambayo ni fupi ni kufanya lile jambo ambalo lilifanya Mungu akakuumba. Ile tunasemanga what on earth am I here for? Kufanya lile jambo ambalo lilifanya Mungu afanye nini? Akuumbe. Na katika kulitekeleza neema ya Bwana, ukiangalia Biblia kutoka mwanzo hadi mwisho, neema inatosha. So kazi yetu sisi ni kutembea katika ile kazi ambayo Mungu ametupa. Kazi yetu ni kuitekeleza. Kazi yetu ni kufanya vile ambavyo Mungu anataka bila kunungunika, bila kuteta, ili tuweze kuwa washindi tunapomaliza huu mwendo wa safari ya hii dunia. Wakati hiki kitabu cha Yuda kilikuwa kinaandikwa, kulikuwa na changamoto mingi sana. Kati yake ni zile ambazo nimeziandika hapa. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafunza mafunzo ambayo si mafunzo halali, false teachings. Kulikuwa na utovu wa nidhamu.
Kulikuwa na watu kutopendana na kutoshirikiana. Kulikuwa na watu wa Kristo ambao hawajielewi vyema. Kulikuwa na watu ambao ni kanisa lakini halielewi kanisa linafaa kufanya nini. Na ukiangalia siku ya leo, hizo ndizo changamoto tuko nazo. Si ni ukweli? Kanisa wakati mwingine tuna focus na mambo zingine, tunakosa kukubali ya kwamba sisi mwito wetu ni kuambia watu wapate kujuana na Yesu. Maana wakijuana na Mungu wapate kuwa na marafiki na urafiki na yeye, maisha inakuwa rahisi. Wakati mwingi tuna focus na mambo mengine. Wakati mwingi tunachukiana sana hapa. Hata kuna watu hawezi kaa kwa kiti moja. Hata hapa najua kama kwetu kunayo, hata huku kwenu kunayo. Watu ambao hawezi fanya nini? Kuna watu wa familia ambao hawezi kula chakula pamoja. Hata kwa wale ambao wameoana, kuna wengine wanachukiana zaidi. Hayo mambo yote yako. Tunaangalia tuko wakati ambao watu wamepotoka katika nidhamu kabisa. Tunaangalia hivi, saa zingine unaangalia unajiuliza tuko dunia ama kwa shetani ndani. Unajua kuna wakati tunaangalia dunia hivyo. Unaangalia watoto hawana respect na wazazi, wazazi nao hawatunzi watoto, wazee hawapendi waume, wanawake, na wanawake hawatii waume. Tuko katika hiyo hali. Kwa hivyo tunapofikiria mambo ya hili neno, sisi ndio tunaambiwa ya kwamba neema ya Mungu itatutosha kufanya na kutekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tuko katika wakati ambao watu wamejaa ile kitu inaitwa hypocrisy. Sijui kwa Kiswahili ni kusema nini. Hypocrisy. Watu wameketi, hata saa hizi vile tumeketi, ukiuliza mtu uko aje, anasema niko salama, lakini anajua ndani yake moto unawaka. Tuko wakati ambao ukienda kutembea kwa nyumba fulani unapata watu wanacheka, lakini ukiondoka tu hivi kwa mlango wanarudi default setting. Wanaanza kukaa vile ambavyo wamezoea, wakichukiana, hawaongeleshani. Watu wanakaa maisha ambayo ni ya kujificha. Wengine wetu tunakuja kanisani kama sisi wachungaji ama elders ama nyinyi wale ambao ni wa PCMF, wa Women's Guild, wakati mwingi tukiwa hapa tunakaa watu wazuri sana. Hata wakati mwingine naombaga Mungu aturudishe, arudi wakati tuko kanisani. Si ndio? Sababu tukiwa hapa kanisani sisi watu wazuri sana. Lakini tukigonga ile mlango hivi, wengine wetu hutaki hata kutuona, si ndio? Tuko katika hizi nyakati, na hizi ndizo nyakati hiki kitabu kiliandikwa na watu wakaambiwa ya kwamba wasimame imara katika imani. Na hivyo ndio nimekuja kuwaambia ya kwamba inawezekana kusimama imara tukitumia neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusimama imara haitakuja hivyo tu. Lazima ujue Mungu, mjuane na yeye, ujue jinsi anavyofanya kazi, ujue yeye kwake wewe ni nani, na ujue wewe anakutambua kama nani. Sababu tukishajuana hivyo, tukishajua Mungu vyema, tukishajua jinsi anavyotupenda na vile ambavyo ako interested na maisha yetu, tutaweza kutumia hiyo neema yake kufanya kusudi ambalo lilifanya tuje duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu katika hicho kitabu tumesoma ya kwanza, tunajua Ayubu alipitia mambo mingi sana magumu. I think Ayubu alikuwa kama huyo mzee, si ndio? Alipitia mambo makali sana. Imagine alikuwa mcha Mungu, alikuwa kama mimi na wewe, watu ambao tunajikakamua kukua watu ambao ni wa Mungu. Lakini hapa 23 anasema ya kwamba angekuwa tu na nafasi, angetafuta huyo Mungu amwambie vile ambavyo roho yake inawaka. Lakini amemtafuta pande zote hamuoni. Lakini hapo kumalizia yenye tumesoma 11 na 10 na 11 inasema ya kwamba Ayubu sababu alikuwa amejuana na Mungu na alijua yeye Mungu anampenda, alisema haya maneno, mimi najua Mungu anafahamu njia ambayo ninaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno yanasemwa na mtu ambaye ametosheleka katika neema, mtu ambaye anatumia neema ya Bwana vyema, mtu ambaye anajua ya kwamba niko hapa kwa kusudi, mtu ambaye anajua ya kwamba niko hapa ndio nitekeleze yale mambo ambayo Mungu amepanga katika maisha yangu. Kwa hivyo ningetaka kuambia Wakristo wa Bahati ya kwamba neema ya Mungu iko. Nimekimbia kidogo. Neema ya Mungu iko katika kila mmoja wetu, imepeanwa kwa mmoja wetu. Sisi ndio tutaitumia ama tusipoitumia.
Sisi ndio tutaamua kwamba tunataka kusaidika nayo ama hatutaki. Maana haya maisha ambayo tunaishi ya kila siku, lazima tufanye yale ambayo yalitufanya tuje. Lakini kuna watu wengine tunakaa tu hapo tukigojea Mungu afanye miracle. Hakuna miracle ingine. Miracle ni kujua neema iko na kutembea katika maisha yako ya kila siku ukijua ya kwamba Mungu anakupenda na anataka utekeleze yale ambayo yalikuleta hapa duniani. Hiyo neema itakufanya usimame imara. Hiyo neema itakupa ujasiri. Hiyo neema itakupa amani. Hiyo neema itatuongoza hadi tumalize mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa Bahati, tusikuwe na watu wa kudhoofika. Tusikuwe watu ambao tunapoteza imani. Tusikuwe watu ambao tunafika mahali tunaona ya kwamba Mungu hatupendi. Mungu anatupenda. Ametupa neema yake ya kutosha. You just need to keep withdrawing. Ukifika mahali unaambia Mungu nipe neema ya kutosha, na usisimame. Usisimame ile ya to halt. Keep going. Twende huu mwendo mpaka tumalize. Keep walking. Keep doing what you're supposed to do. Maana Mungu yeye ni mwaminifu. Na vile ambavyo amefanya, vile ambavyo amesema, yeye anahakikishanga ya kwamba kila wakati ametimiza. Kwa hivyo ningetaka tu kuwapea changamoto ya kwamba the grace of God is sufficient. Neema ya Mungu itatutosha. Neema ya Mungu inatosha kila mmoja wetu. Inatosha katika kila hali zetu. You just need to use it. Tuitumie. We keep going. Maana hata ukisoma maandiko kutoka mwanzo hadi the last book of the Bible, unaona watu ambao ni Wakristo walitembea katika hali zingine gumu sana, lakini Mungu aliwapa neema ya kutosha na wakashinda. Wengine tunaona wenye hawakutumia neema walishindwa. Na ndio maana ukisoma hiyo the book of Jude, kuna mahali tunapewa watu ambao walishindwa. Walishindwa na nguvu za mwili, wengine wakashinda na majaribio, wengine wakashindwa na haya mengine, lakini Mungu anatuambia ya kwamba tusimame imara, neema yake inatutosha. Na tuombe. Mungu wetu ambaye wewe ni mwaminifu sana, uaminifu wako tumeuona katika kila hali ya maisha yetu, miaka ambayo tumeishi. Unatuahidi ya kwamba neema yako inatutosha na ya kwamba utatuwezesha katika kila hali kuishi maisha ya utakatifu, maisha ambayo itakufurahisha na itakuwa ya utukufu kwa jina lako. Tunakuomba Baba wetu ukaweza kutusaidia kila mmoja wetu kama kanisa, kama familia zetu, hata katika hii mji ambao tuko. Tunakuomba Baba wetu ukaweza kutufahamisha vyema na kutuwezesha kujua ya kwamba neema yako inatutosha. Wale ambao wamehitimu siku ya leo tunawaombea neema yako, ili wanapofanya hii kazi wasikwame, wasisimame, waendelee kuifanya bila kuchoka, maana neema yako itawatosha. Maombi yetu ya imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Mbarikiwe sana.